Haleluya, mpenzi mtazamaji, naitwa Nabii Linus Tesha wa huduma ya MRD Prophetic Ministry. Nataka niweze kuzungumza na wewe mambo machache kwa habari ya laana za vizazi. Kwenye kitabu cha Joshua sura ya 9 mstari wa 23 Biblia inasema, basi sasa mmelaaniwa, kisha hata kosekana kuwapo mtu wa kwenu aliyemtumwa mwenye kupasua kuni na mwenye kuteka maji kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Unaona hapa Joshua alikuwa anawalaani wa Gibeoni ambao walikuwa wamemdanganya. Sasa hapa anasema ya kwamba basi hata kosekana mtu wa kwenu aliyemtumwa. Kwa ina maana unaweza kuwa pia kwenye maisha yenu kama familia mnapita mahali pagumu sana, mnapita kwenye laana, mnapita kwenye vifungo vigumu, alafu haviondoki. Ni kwa sababu yumkini kuna mtu ambaye aliachia laana, ambapo huyo mtu alikuwa na nguvu fulani za kiroho. Kama Joshua hapa alikuwa ni kama nabii, lakini alikuwa anaongea pia na Mungu na anaenda na walaani watu. Wewe unafikiria maisha ya watu yatakuwaje? Kwa hiyo kimsingi katika aina ya maisha ya mateso ambayo unakuwa unapitia au familia inapitia, unakuta kwamba kuna maneno fulani ambayo alizungumzwa. Inawezekana kuna mtu alizungumza maneno fulani ambayo yanawatesa kizazi na kizazi. Kwa maana kwa mfano kama hapa tunaona kwamba Biblia inasema kwamba hata kosekana mtu wa kwenu aliyemtuma. Kwa hiyo inawezekana maneno ambayo alizungumza kwamba